Angu, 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 angu. Akanipeleka panapo nafasi, akaniponya na kuwa alipendwa. Eh? Ah. Sasa nani ambaye azipendi? Mimi mnazikimbia. Ah.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Imani shimwe mwake mwese.
Heshima yetu.
Tunapenda kutambua uwepo wa mapadri tulio nao, zaidi sana mkuu wa shirika Padri almaarufu kama Padri JB, mkurugenzi wetu wa mito, mapadri wapya, lakini kwa namna ya pekee sana watawa wetu na mabinti zetu wakazi wa nyumba ya Baba Askofu, na ambaye ametukusanya hapa kwa sababu ya furaha yetu, sababu ya sisi kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuwa Mungu amejibu sala zetu. Tuliposikia taarifa ya kutekwa kwa frateli wa jimbo letu la Kigoma, mwanashirika shirika la White Fathers, mioyo yetu ilijaa simanzi mara moja. Kweli karibu sote tulijua amekufa, maana si kawaida. Kilichotokea kwa kweli ni muujiza. Sote tuliposikia amekamatwa tukajua kamatwa basi, aidha kupokea taarifa za kifo ama kutokujua kilichotokea chochote. Lakini basi Mhashamu Baba Askofu wetu katuongoza kwa moyo mkunjufu kwamba tusikimbilie mawazo yetu, tusikimbilie mipango yetu, tusikimbilie kile ambacho tunakifikiria, tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Kweli ni kama wote tulikosa mwelekeo, wote tulikosa cha kufanya. Mhashamu Baba Askofu akatuambia tunacho cha kufanya, tumlilie, tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Kweli tulimkimbilia Mwenyezi Mungu, tukafunga, tukasali, tukampa masikitiko yetu, tukampa majonzi yetu. Kwa kweli Mungu ni mwema kila wakati, akajibu maombi yetu kwa muda wa siku 21. Baadaye tukapata taarifa kwamba frateli wetu ameachiliwa huru. Naomba tumpigie Mwenyezi Mungu makofi kwa kumrudisha nyumbani kijana wetu. Tunashukuru ubalozi wa Tanzania kule Nigeria ambao umemrudisha nyumbani kijana wetu. Tuje kwanza tumuone, alafu mengine atafuata baadaye. Nadhani sisi hamu yetu kwa ni kumuona kwanza, alafu mengine itakuwaje, itakwendaje, hayo sisi hatukuwa na mpango nayo sana. Hamu yetu ilikuwa ni kumuona mtoto wetu, kumuona frateli wetu, kumuona mwana Kigoma mwenzetu kwamba sasa amerudi nyumbani, yuko hai, yuko salama. Tunashukuru jitihada nyingi za watu mbalimbali ambao wamezifanya mpaka kumfikisha hapa salama.
Basi ningeomba kabla tujafanya chochote tuende kwanza kanisani ambapo Padre Alsen atatuongoza kwa sala shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kumrudisha frateli yetu salama. Tunakaribisha wote kanisani hapo kwenye chepo Baba Askofu kwa ajili ya sala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturudishia kijana wetu nyumbani salama. Alafu baada ya hapo tutajulishana kipi kinafuata.
Asante.
Sawa, tunashukuru.